Kaini alipojikuta amemuua ndugu yake Habil, alijitambua kwa mujibu wa maandiko kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, alijitambua ya kwamba hayo yote yamempata sio kwa sababu yake, yalitokana na uharibifu ulioanza kwa baba yao anayeitwa Adam na Hawa, kwa sababu Mungu alimwambia Adam na Hawa, matunda ya miti yote mnaweza mkala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, maana siku mtakapokula mtakufa hakika. Hiyo ilikuwa ni sura ya pili. Sura ya kwanza, sura ya tatu, unaona Adam na Hawa wamekula matunda. Sura ya nne wamefukuzwa kwenye bustani, wameanza kulima na wana watoto. Unashangaa mbona hawafi? Ina maana Mungu ni mwongo? Lakini hapana, ile adhabu ilikuwa shifted, ilitolewa ikapelekwa kwa mzaliwa wa kwanza anayeitwa mzaliwa wa haki, anaitwa Habil.